Kina mama wengi majumbani huwa wanapika vyakula vya aina tofauti. Ni kipindi ambacho wanataka kufurahisha tumbo kwa sababu watu wamefunga kutwa nzima. Kwa hiyo angalau mtu akifungua anakutana na vyakula tofauti pale mezani.
Ndio.
Sasa pale ndo mtu ambapo anashindwa kujidhibiti na kudhibiti ile mihemko yake ya njaa pamoja na uroho kama alivyosema Mwijaku, kitu ambacho kinatuponza.
Ndio.
Sasa kabla hatujafika huko kwenye topiki yetu ya msingi, kwanza kabisa tuanze umuhimu wa kufunga kiafya, ambapo naamini kuna umuhimu wa kufunga kwa sababu mwili kuna kitu ambacho unakuwa unapata.
Ndio.
Karibu sana.
Ni kweli, ni kweli. Kwanza tujue kwamba mwili sio kama mashine ya chuma. Ya mwili ni zaidi ya mashine, ni complex mashine, lakini inahitaji pia ipewe muda. Kipindi hiki ambacho ni cha mfungo, kuna vitu vingi sana huwa vinatokea na watu wengi sana huwa wanajikuta kuna mabadiliko ya ghafla wameyapata kwenye mwili. Kwa mfano, kuna watu ambao kipindi cha mfungo wanaanza kupata matatizo ya kichwa. Kwambia tu kichwa kinaniuma, kichwa kinakuwa kizito. Lakini kuna kipindi hiki cha mfungo kuna watu ambao wanaanza kupata matatizo ya ngozi. Mtu anakuambia ngozi yangu imekuwa kavu sana, sijui kwa nini. Lakini kipindi hiki cha mfungo kuna watu wanapata matatizo ya tumbo. Mtu anakuambia tumbo langu kama linakuwa na gesi hivi, lakini pia na matatizo ya uzito. Kuna ambao wanapungua uzito, kuna ambao wanaongezeka uzito kipindi cha mfungo. Kinachotokea ni nini? Kwanza, mfungo ni utaratibu mzuri wa kufanya mwili upate muda wa mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, ile digestion system. Ule mfumo unahitaji upate muda. Kama vile ambavyo utaona wanyama, ng'ombe anaweza kala asubuhi, mchana, lakini usiku ule anapata muda anaanza kutafuna. Sasa miili yetu haiko vile. Sisi mwili wetu unapokula chakula kinaanza kumeng'enywa, chakula kinaanza kufanyiwa kazi. Sasa kuna walaji wa tofauti tofauti kwenye kipindi hiki cha mfungo. Kuna ambaye anakula mara mbili tu, labda anakula ile iftar alafu atakula daku.
Huyo mimi.
Alafu kuna yule ambaye anakula kila wakati kwa sababu tu ni usiku.
Mwijaku.
Alafu kuna yule ambaye anakuwa amebadilisha tu ratiba, yaani kama mchana alikuwa anakula kutwa mara tatu, usiku atakula kuchwa mara tatu.
Kina nao wasindikizaji.
Sasa tatizo linakuwa wapi? Tatizo linakuwa kwenye nini unaweka kwenye chakula chako, kwa sababu mfumo unageuza pia aina ya chakula. Kipindi cha kawaida au nyakati za kawaida watu wanakula vyakula ambavyo wanavita vya kawaida. Atakula ugali, atakula wali, atakula mboga mboga, atakula. Lakini kipindi cha mfungo kuna mtu anakuwa anakula labda aina moja tu, labda mihogo na tambi na uji, basi imeenda hivyo. Vile vyakula vingine vinakuwa vinapotea, havipo. Kwa hiyo anaanza kupata upungufu wa vitamin, anaanza kupata upungufu wa kemikali, anaanza kupata upungufu wa madini mwilini, hasa madini ya magnesium, potassium na sodium vinapotea kwenye mwili. Vikipotea hivyo, lakini pia unywaji wa maji usiku na mchana ni tofauti. Kwa hiyo anapoteza maji mengi mchana kwenye jua kwa sababu ya jasho, lakini usiku anakunywa kidogo kwa kuhofia kuamka amka.
Ndio.
Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba anakuwa na upungufu wa maji, yani watu wengi wanakuwa dehydrated. Anakuwa na upungufu wa maji mkubwa tu. Matokeo yake kichwa kitauma, tumbo litakuwa halipo sawa, ngozi itaishiwa maji. Maana yake maji yaliyotakiwa yaende kwenye ngozi yanachukuliwa yakasaidie mmeng'enyo wa chakula, lakini yeye mwenyewe hali vizuri. Kwa hiyo anakuwa na shida kwenye kupata vitamins. Anakuwa hana vitamin B kwa wakati, vitamin C na vitamin D mara nyingi sana ndio hizo zinapotea, ambazo ndizo zinazosaidia mmeng'enyo wa chakula, mfumo wa hewa, mfumo wa damu iende vizuri, cha akili na vitu vingine mbalimbali.
Na
Ni hapo nataka ni unisaidie kitu kimoja.
Naam.
Kuvimbiwa au kuvimbirwa.
Ndio.
Kwa sababu mfano kama mimi hapa naweza nikala chakula lakini nikanywa maji mengi nikaemea juu juu. Na ni mustahabu au inapendeza mtu aanze kunywa maji ndo ale, au ale anywe maji, au kuna mwingine tonge maji, tonge maji. Upi mfumo sahihi wa kula ili nisivimbiwe? Kwa sababu
kiafya sasa.
mimi jana nilialikwa kwa misa, nimekula maji, nimekunywa maji, nikala chakula, nikanywa maji, baadaye nikavimbiwa.
Okay.
Sasa utaratibu mzuri ni upi? Unatakiwa ule mwishoni umalizie maji, au tonge maji, tonge maji, au uanze maji ule chakula msimu.
Sawa, na ukiwa unaalikwa sehemu kama hizo mwe mnakumbuka madaktari, tuwe tunaenda pamoja.
Kweli.
Lakini kutoa ushauri pale pale.
Kutoa ushauri pale pale.
Sasa ya maji na chakula, hivi vyote ni vitu viwili ambavyo vinategemeana ila viko tofauti.
Jana nimevimbiwa jana.
Vyote vinahitaji muda tofauti. Maji yanahitaji muda wake, chakula kinahitaji muda wake, lakini vyote vinahitaji kuwa na kipimo stahiki. Unajua hatunywi maji kwa sababu tuna kiu, wala hatuli kwa sababu tunaogopa kufa.
Ndio. Ndio.
Sasa tunakula ili tupate mmeng'enyo sawa wa vyakula, tupate ile tunasema nutrient distribution, tupate virutubisho viende sambamba na vinavyotakiwa.
Katika mwili.
Lakini tunakunywa maji kwa sababu zingine nyingi tu, kwamba kwa ajili ya kupoza mwili, kwa ajili ya kupoza akili, kwa ajili ya kurutubisha ngozi, kwa ajili ya mfumo wa chakula, mfumo wa hewa na kadhalika. Kwa hiyo ni nzuri uanze kimojawapo. Anza chakula, kula chakula chako vizuri, lakini kidogo. Unajua tumboni kinavyotokea, lile tumbo lilivyo kama liko duara, inatakiwa chakula kisizidi ukubwa wa tumbo, ili vile vimeng'enyo, zile acid zinapomwagika zizunguke kile chakula. Sasa ukivimbiwa, maana yake ile chakula kinakuwa kimefika mpaka kwenye kuta za tumbo. Kwa hiyo ile acid zinazomeng'enya zile vile vimeng'enyo vinashindwa kuzunguka vizuri, ndio hapo utasikia tumbo linauma, mara mtu anahemea juu juu, kwa sababu inabidi chakula kianze kugawanywa, kwamba kimeng'enywa kidogo kwanza kiende, kimeng'enywa kingine. Na kuna kitu kingine ni cha muhimu sana, kwamba mbali na kuvimbiwa, kuna watu ambao hawaendi choo kwa wakati. Kwa hiyo ile system yake nzima ile inakuwa na imejaa. Yani imejaa, chakula kimejaa tumboni, lakini pia na uchafu umejaa kwenye utumbo. Sasa inatakiwa mtu awe na balance hivi vitu, kwamba nenda choo kwa wakati, lakini kula kidogo, alafu kula mara ambazo zinatakiwa.
Na ili niseme nimeshiba, yani hapa sitaki kuongeza level gani, kwa sababu mimi mpaka leo na umri wangu huu sijajua kusema hapa ni kipimo hichi kinatosha,
Ndio. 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 Kikubwa ni kujua kwa nini unakula. Kwa nini unakula
Kazi.
kwa sababu nasikia njaa.
chakula fulani? Sasa hatuli kwa sababu tunasikia tu njaa.
Sasa mimi mtaalamu nakula kwa namna mbili. Nakula kwa sababu ya taste ya chakula, alafu nakula kwa sababu ya njaa.
Ndio. Na
Mfano muda wa kufuturu nakula kwa sababu nina njaa. Nakuwa na vitu viwili, na kiu alafu na njaa.
Ndio. Kwa hiyo unakunywa
Kwa hiyo pale muda wa kufuturu chochote kija, hata kama sijakipenda,
Ndio.
Utakula.
kwa njaa nilokuwa nayo nitakula. Kwa sababu yuko mtu anakuambia mihogo na maharage matamu ni kwa sababu ana njaa. Lakini kiuhalisia kunipa mihogo na maharage wakati sina njaa hakiwezi kupita, hata matonge matatu hayawezi kwenda. Ila nikiwa na njaa nitasema muhogo na maharage ni matamu kweli kweli na chai.
Sawa. Sasa hatuli kwa sababu tu tunataka tushibe.
Ndio.
Tunakula kwa sababu tu mwili unahitaji virutubisho. Kwa hiyo unachokula inategemea mwili wako unahitaji kiasi gani, unahitaji wanga kiasi gani, unahitaji protini kiasi gani, unahitaji mboga za majani kiasi gani.
Najuaje? Yaani kama mwili wangu saizi unahitaji protini, unajuaje?
Sasa mwili unahitaji hivyo vitu muda wote, lakini kidogo kidogo. Unajua sisi Afrika kuna kitu kilipinduliwa. Yaani kuna sijui nani alitudanganya kwamba mtu akizungumzia chakula anazungumzia wanga. Yaani wali, viazi, sijui chapati, maandazi, ugali.
Chapati, ugali,
Chakula ni zile mboga, ile protini ile. Ile ndio ya muhimu, kwamba protini iwepo kidogo, halafu wanga kidogo, mboga za majani kidogo. Kwa maana yake unakuwa unapata vile vinavyotakiwa vyote, unakuwa unavichukua kidogo kidogo, ndio mwili unaenda kumeng'enya. Kwa sababu kuna ambacho kinarutubisha seli za mwili, chembe chembe, kuna ambazo zinafanya tu mwili upate nguvu, kuna ambazo zinaleta nishati kwenye mwili, kuna vile vitu vyote vinatakiwa. Kuna vingine vina boost tu kinga ya mwili iende vizuri, kuna vingine vinaenda kwenye vichocheo hormones zifanye kazi vizuri kwenye mwili. Sasa kila kitu kinatakiwa kidogo, ila ukisema unakula ili ushibe, ndio ile mtu anachukua ugali amejaza sahani, au unaenda kwenye sherehe, unaona sherehe ina buffet. Buffet maanake ipo kwa ajili ya kukuonesha kwamba kila mtu apate anachokipenda. Lakini kwa ulaji wetu sisi Afrika, maana yake ataanza na pilau, anakuja wali mweupe, anakuja
kila anachokikuta anapita nacho.
Kumbe pale hautaki kuchukua kila kitu.
hataki kuchukua kila kitu. Wewe chukua ambacho unakitaka. Na kuna kitu umeongelea hapo kinaitwa radha. Kadri unavyokula chakula ambacho kina radha nzuri inayokupendeza, maana yake umekosea.
Hadi unavyokula?
Yaani kadri unavyokula chakula ambacho radha yake ni nzuri, umekosea.
Kuna kitu kimekosea. Yaani kadri unavyokula chakula chenye ladha, maana yake ama ni mafuta yamezidi, au chumvi imezidi, au sukari imezidi, au viungo vimezidi.
Kwa nini? Wewe kwako ndo unaichukulia ni ladha nzuri.
Ni ladha nzuri, lakini kadri ambavyo unaona chakula kinapoteza ladha, ndivyo ambavyo unakuwa sahihi. Kwa sababu ladha, sasa Bi Mariam, ladha ipo kwa ajili ya ulimi tu.
Pagumu hapo.
Tumbo ile halihitaji ladha. Yaani tungekuwa hatuna ulimi, maana yake ladha kwa ajili ya nini? Wewe unataka chumvi kwa ajili ya nini? Sukari kwa ajili ya nini? Kinachoonja ni ulimi tu. Lakini huko ndani vinakoenda huko vinachukuliwa.
Havihitajiki.
Ndio maana huwa vinawekwa kando. Ndio maana mimi huwa napenda kusema adui wa chakula sio tu kumention kwamba chakula fulani chakula fulani. Adui wa chakula ni hivi vidogo vidogo vinavyoleta ladha: chumvi, sukari, mafuta. Hizi ndio adui ya chakula.
Kwa hiyo unaweza ukala michemsho ya majani, wewe unajikaza unaipitisha tu, itajua yenyewe tumboni kama dawa.
Kama dawa.
Kwa sababu hiyo ladha si kwa ajili ya ulimi tu. Sasa
Kwa hiyo ukiamua kupotezea ladha na ulimi, ukaacha tu hula vurumduki.
unakula vinavyotakiwa, mambo yanaenda vizuri.
Mambo yanaenda vizuri.
Sasa kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, watu ambao tupo kwenye somo, vipi tuvizingatie?
Kitu cha kuzingatia ni kwamba cha kwanza ni mlo kamili. Hakikisha kwamba unazingatia mlo kamili kwenye mfungo wako, kuwe na wanga kidogo, kwa mfano labda tambi au mihogo au chochote ambacho ni cha wanga, lakini kuwe na protini kidogo, labda maharage au hizo nini kunde zozote zile au nyama, lakini kuwe na mboga za majani. Mboga za majani yoyote tu, inaweza kuwa mchicha, inaweza kuwa mrenda, inaweza kuwa spinach, inaweza kuwa ni chochote, lakini kuwe angalau na matunda. Na matunda watu wengi wanapendelea sana juisi, lakini kwenye juisi ndio wanatengeneza kemikali mpya ambayo watu wanaikimbia huko. Yaani sasa hivi Mwijaku, kuna mtu anakimbia soda, anakunywa juisi, lakini kwenye ile juisi ameweka tunda, ni kweli, ila ameweka na sukari. Kwa alichokimbia kule ndicho anakikuta huko.
Kwa kama tunda ulile tunda piwa.
Kama vile ambavyo ungekula embe shambani, usingeweka sukari, ungekula tu. Lakini sasa leo unachukua embe unaweka na sukari, unataka nini kwenye hiyo kwenye maana unatengeneza ile kemikali ambayo umeikimbia huko, ambayo ni fructose, ile ambayo ni sumu inatunzwa. Ile unayoikimbia kwenye soda, unaikimbia sijui kwenye nini, unaikuta tena huko ambako wewe umeitengeneza mwenyewe nyumbani. Lakini kuna makundi ya watu ambao ni nzuri wakashauriwa ama kutofunga au kufunga kwa tahadhari. Kundi la kwanza ni wajawazito.
Kweli.
Hili ni kundi ambalo wanahitaji ama afunge kwa masaa. Unajua anaweza kafunga kwa masaa pia. Mtu anaweza kafunga badala ya 12 akafunga 6 kwa sababu ya hali yake. Lakini wagonjwa, watu wanaoumwa hasa magonjwa sugu, magonjwa ambayo yanakula kinga sana za mwili, wanahitaji pia wafunge kwa uangalizi sana. Lakini wengine ni watoto. Watoto, wengine ni wazee. Haya makundi yanahitaji yawe na uangalizi sana, sio tu ya kufunga. Kuna watu wanafungisha tu mpaka wanyama, mpaka yani hiyo nyumba nzima wanakuwa wameingia kwenye mfungo. Kuna watoto unakuta ni mtoto wa miezi 6, mwaka, miaka 3, 5. Huyu unapofanya hivyo unamdumaza. Watoto wanapata utapiamlo haraka sana. Lakini kwenye mfungo kuna kingine cha kuzingatia ni kwamba ulaji mbovu utakupeleka kwenye kiriba tumbo.
Ndio. Kiriba tumbo. Ndio maana unaona kuna watu wana vitumbo fulani. Kile ni kiriba tumbo.
Na ndio maana anasema kuna watu wataongezeka uzito na wengine watapungua.
Na wengine watapungua. Na wengine mbali na kupungua watapata utapiamlo. Yaani wanakuwa na upungufu wa virutubisho, wanakuwa malnourished, wanakuwa na upungufu wa virutubisho. Mtu anapata kwashiorkor la kiutu uzima.
Bwana bwana, linakuwaje?
Yeah.
Hilo hatari.
Ndio anakuwa ana kitambi si kitambi. Yaani ukimwangalia mwenyewe kitambi si kitambi hiki, lakini amevimba, ana mashavu amevimba vimba.
Mbona haeleweki? Hebu nitafutie mambo matano. Hebu niambie ni mwembamba au mnene?
Kwa hiyo ni nzuri sana kwenye lishe, kwenye mfungo kuzingatia hivyo vitu. Lakini kuna watu kwa mfano ambao wana maradhi yanayohitaji tumbo lisiwe tupu. Kwa mfano kuna aina ya vidonda vya tumbo inahitaji tumbo lisiwe tupu. Hawa wanahitaji kufunga kwa uangalifu. Kuna mwingine anaweza akafunga na hiyo hiyo hali asipate shida, lakini ni nzuri akafuturu kwa wakati. Lakini kuna wale ambao wanageuza mchana kuwa usiku, hao ni mbaya. Yaani usiku mzima anakula. Yaani anakula kuanzia saa 12:30 mpaka saa 10 usiku.
Ehe. Bwana bwana bwana.
Anakula tu.
Na unajua dokta, ulaji wao usifikiri unakaa, yani umepita jikoni umetoa kitumbua.
Naam. Sasa hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya.
Ila watu mna appetite jamani.
Umepita umechukua kalimati.
Hiyo ni mbaya.
Ha!
Bwana, huo mchezo wangu.
Mnawezaje? Mi siwezi.
Kwa sisi tunakaa magorofani. Yaani ukishuka chini, kwa sababu bibie juu anakuwa na vitu anakuwekea, lakini mimi nikishuka chini nimechukua kitumbua nimerudi.
He? Ngoja kwanza Mwijaku. Sasa magorofani yameingiaje?
Nikishuka chini chapati nimerudi.
Sasa hizo ni gramu, hizo zinahesabika tu, ni gramu kwa sababu
Na anatia wanga wanga na mafuta ya kutosha.
Najipaga moyo.
ambayo kwa siku naam,
Dokta, mimi najipaga moyo vile ninavyopanda ngazi ni mazoezi ya kwenda chumbani, jasho hazitoki sasa nyumbani kuna AC mle jasho linatokaje ndugu?
unatoa jasho kiasi gani? Kwa sababu sio sasa sio kila mazoezi ni sahihi kwa ajili ya kudhibiti uzito. Kuna mazoezi ni kwa ajili ya kuimarisha misuli. Unapopanda ngazi unaimarisha misuli. Sio kwamba unapunguza mwili au kuongeza mwili. Unaimarisha misuli, unaweka vigoko, unajiwekea mwili wako mwenyewe unakuwa na stamina kwenye misuli. Unajua ni tofauti hiyo. Ni kama leo watu wengi wapo kwenye wimbi la kupungua. Hakuna tatizo la mtu kuwa mnene. Hakuna shida. Shida ni unaumudu huo mwili wako. Kuna mtu mwingine ni mwembamba lakini huo mwili wake haumudu. Mpe mlima apande kidogo hawezi.
Alafu kweli.
Kuna mtu mwingine ni mnene anapanda Kilimanjaro anatoka. Kwa nini? Ameshaumudu mwili wake. Kwa hiyo issue watu wameweka vice versa. Watu wengi sasa wanauza vidawa, wanafanya nini? Tunataka mpungue mpungue. Si kweli, hatuwezi kuwa na dunia ya wembamba tu.
Sasa nitajuaje kwamba unene wangu ni wa afya ama wembamba wangu sio wa afya? Yaani nitajipima vipi na nitajitathmini vipi kujua kwamba huu mwili wangu ndio sahihi kwangu na ninaumudu na ni sahihi kabisa kiafya?
Unaangalia system za mwili, ile mifumo ya mwili na kuchukuaje. Yaani unapumua kawaida na huo mwili ndio unapumua kawaida. Unafanya kazi zako vizuri, unaweza kuinama, kuinuka, unaweza kukaa, yani uko sawa, ukilala unainuka au mpaka uite mtoto nishike mkono. Kwa hiyo mwili lazima mwenyewe ujue.
Kufunga kiatu mpaka umwite mtoto, jamani njoo nifunge kamba za raba.
Kwa hiyo ni nzuri kuwa na mwili ambao una umudu, utafute wepesi, utafute stamina, utafute pumzi, utafute misuli iwe na nguvu. Hapo unakuwa sawa, unakuwa salama. Kwa sababu kuna watu wengine ni unene ni asili, yani ni genetic, ni asili ambayo ipo kwenye damu. Wako hivyo. Kuna watu wengine ni wembamba ni asili. Sasa kuna tofauti ya mwembamba na aliyekonda. Kuna tofauti ya mnene na mwenye uzito uliozidi. Watu wawili ni tofauti. Kuna mtu mwingine ni mnene ila uzito wake haujazidi. Kuna mwingine ni mwembamba ila amekonda.
Ndio.
Kwa hiyo huyu aliyekonda anatakiwa arudishe virutubisho. Huyu mnene huyu aliyepitiliza inabidi arudishe, apunguze hizo tunasema mafuta ambayo yamerundikana huko, na atakuwa salama. Na watu wengi wanaokuwa wanene wa hivyo ni wale ambao wanatumia sana vyakula vya sukari.
Sasa Dr. Musa Mpayo, tukirudi kwenye topiki yetu ya msingi katika kipindi hiki cha mfungo, mbali na kuzingatia makundi muhimu ya vyakula pale ambapo tuna futari pamoja na kula daku, tutengeneze utaratibu gani ambao utafanya vile vyakula vimeng'enywe na sisi tuepuke athari za kupata viriba tumbo ama vile vyakula kukaa muda mrefu bila kumeng'enywa tumboni?
Ndio. Ndio. Mfumo wa maisha, lifestyle lazima iendelee vile vile. Kuna
Hau na ni usiku.
watu sasa hivi analala mchana kutwa, anakuwa analala usiku kucha, lakini anakuwa anakula, yani akiamka tu anakula, analala. Kwa hiyo maana yake masaa 24 mwili unakuwa umelala. Huyo ni lazima awe na akiba ya sukari mwilini kwake. Hiyo sukari itabadilishwa kuwa mafuta, ndio atajikuta anakuwa na uzito ulioendelea. Kwa lazima tujiwekee utaratibu wa kufanya mazoezi hata kama upo kwenye mfungo. Fanya mazoezi madogo madogo. Mazoezi mazuri sana ya binadamu ni kutembea kwa haraka. Tembea mara mbili ya mwendo wako wa kawaida. Ule mwendo wa kawaida unaotembea, tembea tu hata kilomita 7. Weka huo utaratibu. Na utaratibu huu unauwekaje? Usirundike vitu nyumbani, ni mfungo ndio, lakini usinunue vitu vya mwezi mzima. Kwanza ndio vinavyoleta uzito. Unajua watu wengi wana friji, anaweka huko soda, anaweka nini, hazichukui hata muda mrefu. Yaani kuna mtu ananunua ile soda likubwa lile, analiweka jioni, kufika saa 4 asubuhi kesho alipo ashakunywa lote. Kwa hiyo nunua kidogo kidogo ili upate ile movement. Tembea, tembea, nenda kafuate kitu sokoni, rudi, nenda kafuate kitu sokoni, rudi, mambo yataenda vizuri.
Kwa uzungu mwingi nao kumbe unatupa athari. Mtu kujifanya umenunua vitu vya mwezi mzima ukajiona umefanya vitu vizuri, kumbe hamna cha maana ulichofanya.
Ndio. Ni kweli.
Na hapo kwenye utaratibu pia wa kula, upi utaratibu mzuri? Nile kidogo kidogo mara nyingi ama nile chakula heavy mara chache? Kwamba nile mara 5 kwenye ulo usiku ama nile mara 2 lakini chakula kikubwa na kizito.
Kula ni mara moja tu. Kwamba mtu kwa siku inatakiwa ale mara moja chakula ambacho kina milo yote. Sasa ukitaka kula mara mbili au mara tatu au mara nne, kile cha mara moja ndio kigawe mara hizo. Yaani ni hesabu ni kwamba wewe unahitaji, kwa mfano Ugali mtu mzima anahitaji tonge 5. Tonge 5 tu inamtosha. Na tonge 5 hizi za kistaarabu, sio tonge zile wanazokula kama wale wanaoigiza anakula tonge.
Imejaa hapa kwenye kiganja.
Kwa ni tonge 5 mtu mzima kwa wanga inakuwa inamtosha. Kwa chapati ni maana yake kipimo ni ile chapati round ya kawaida ni 2, kwamba mtu asizidishe. Ni kama hizi vyakula vingine hivi. Matunda pia walau tunda moja kwa siku ni sawa. Mboga za majani walau wanasema ni portion moja ambayo tunasema ni kama kijiko kimoja cha mboga, ni sawa kabisa kwa mtu.
Okay.
Na protein mtu anaweza kala hata nusu portion. Kwa maana inavyotakiwa kugawa ni kwamba sahani ni round, nusu ikiwa nusu inakuwa ni kwa ajili ya protein na mboga mboga, na alafu nusu nyingine hii inakuwa ni kwa ajili ya wanga na matunda. Kwa hiyo manake unaona hapo ni robo robo, kwamba karobo ni kawanga, robo ni matunda, robo ni mboga mboga, robo ni protein. Ndio mtu unapaswa kula hivyo. Lakini ulaji wetu sisi ni wanga unakuwa umejaa, afu protein inamwagiwa kidogo pale juu.
Na nikila hivyo sawa, nitakula hivyo saa hizi labda saa 12:30, nitakula tena saa 2, nitakula saa 6, nitakuja kula tena saa 10. Au ni bora nile hivyo wakati wa kufuturu nikajipa gepo, afu nikija kula tena labda saa 7 au saa 8 nakuwa nimemaliza.
Ni nzuri kujipa gap ili mwili ujimeng'enye, mwili umeng'enye chakula kile ukitumie na mambo yanaenda vizuri. Na ni nzuri sana unapokula ule kama una njaa. Usile kama hauna njaa. Kuna watu anakula kwa sababu muda umefika. Hiyo ni mbaya. Yaani lazima ujiangalie mwenyewe, hivi nina njaa? Hivi ninahitaji chakula? Ninahitaji ongezeko?
Mariamu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.